Sura ya 11 tusome mstari wa 24. Biblia inasema hivi: kwa imani Musa alikuwa mtu mzima, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Bwana asifiwe. Tukisoma mstari wa 11 anasema, kwa imani Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Tusome mstari wa 8 anasema, kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika atoka aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya, mstari wa 30 anasema, kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Mstari wa 31 anasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa waliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukijaribu kuangalia Biblia, hakuna kitu kilifanyika bila imani kutumika. Biblia inatuthibitishia kwamba hakuna kitu chochote kilichoweza kutendeka pasipo imani kuhusika. Andika sentensi kwenye mabano. Andika, Biblia inanithibitishia kwamba hakuna kitu chochote kilichoweza kufanyika bila imani kuhusika. Watu wa Mungu, tuko pamoja? Biblia inafanyaje? Inatuthibitishia hakuna kitu chochote kilichofanyika bila imani kuhusika. Weka mkato, andika ndio maana. Weka mkato, andika ndio maana inatakiwa nitumie ufunuo wakati wa kumsihi Mungu juu ya kutimiza ahadi zake kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mgeukie jirani yako, mwambie unafahamu nini maana ya ufunuo? Hebu naomba anyoshe mtu mkono ajibu. Hebu chukua mic. Huenda kama anafundisha kitu ambacho watu hawaelewi. Hebu naomba mtu ajibu. Unajua nini maana ya ufunuo? Ufunuo ni kitu gani?
Amen. Ninavyofahamu ufunuo ni kule Roho wa Mungu kukupa uwezo wa kufichua siri iliyoko ndani ya neno au maarifa zaidi yaliyoko au yanayohusu jambo fulani.
Asante sana. Mwingine? Asante sana, umejitahidi vizuri sana. Twende kwa mwingine. Wewe unajua, unaelewaje kusikia neno ufunuo?
Ufunuo ni sawa na kwamba ni Mungu Roho Mtakatifu, tumuombe Roho Mtakatifu atukumbushe.
Asante. Nenda kwa mwingine. Ufunuo, unaelewaje ufunuo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi ninavyoelewa ufunuo ni ile hali fulani ya uwezo fulani wa kuchambua vitu fulani, aidha kama ni Biblia, maandiko, ni kama uwezo wa kupambanua vitu.
Asante sana. Nenda kwa mwingine. Mimi nataka kila mmoja azungumze mawazo yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kwa jinsi ninavyojua, ufunuo ni ile hali ya kuwa na uwezo wa kutambua kitu kilicho sirini.
Asante sana. Twende kwa mwingine. Jaribu, jaribu, jaribu. Tuko kanisani jamani, darasani hapa.
Ufunuo ni kupata ufahamu wa kitu fulani kwa uhakika zaidi.
Asante sana. Twende kwa mwingine. Mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufunuo ni jambo linalokuja kwa taarifa ambayo wewe mwenyewe kibinadamu huwezi, ila ukisoma neno la Mungu unapata taarifa.
Asante. Haya, tuje kwa mchungaji wetu hapa, Debora Hassan. Mpe Debora Hassan kwanza azungumze.
Ufunuo ni kuwa na maarifa ya kina kuhusu neno la Mungu.
Ufunuo?
Ni kuwa na maarifa ya kina kuhusu neno la Mungu.
Sasa na leo ufunuo utakutoa hiyo hali unayoisikia kwenye mwili wako. Umeelewa? Wewe ufunuo wa leo utakutoa kwenye hali ambayo unaisikia hapo.
Kwenye mwili wako, maana hauko sawa. Twende.
Ufunuo ni maarifa ya Roho Mtakatifu kwa Mkristo mwamini.
Asante sana. Jamani, wote mmejibu nini? Hamjatoka, hamjaachana. Sawa? Mmeelewa vizuri? Hamjaachana. Kila mmoja amejitahidi. Lakini sasa ngoja niwanyoshee vizuri. Ngoja nifanyeje? Niwanyoshee vizuri. Ufunuo. Ufunuo ni maarifa ya Roho Mtakatifu yanayokuwa ndani ya mtu mwenye imani, ili apate uwezo wa kugundua mambo kabla hayajatokea. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Babji asingekuwa na ufunuo, asingekuwa na uwezo wa kugundua mambo kabla hayajatokea. Kinachofanya agundue mambo ni ile hali ya ufunuo ulio ndani yake, ambao umeingia ndani yake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wa Mungu, tuko pamoja? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa, Mkristo yeyote ambaye amemkiri Yesu Kristo kwa kinywa kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anatakiwa awe na ufunuo wa Roho Mtakatifu ndani yake, ambao unatoka ndani ya maarifa ya neno la Mungu. Maarifa ya neno la Mungu, andika pointi. Maarifa ya neno la Mungu ndio yanayozalisha hali ya ufunuo katika maisha ya Mkristo. Maarifa ya neno la Mungu ndio yanayozalisha hali ya ufunuo katika maisha ya Mkristo. Haleluya. Ndio maana unaweza ukakaa mahali unasikiliza neno la Mungu ukasema, huyu mchungaji anaufunua neno, natamani kuendelea kumsikiliza akiwa anafundisha. Maana yake nini? Ana maarifa ndani yake ya neno la Mungu. Kwa hiyo yale maarifa ya neno la Mungu ndio yanayozalisha kile kipawa cha ufunuo ndani yake, ambaye awe na uwezo wa kutumia neno moja hata ajaze kaunta tano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kutaja maandiko mengi sio ufunuo. Unaweza ukataja maandiko mengi katika mafundisho yako, kumbe yale maandiko umeyakariri, lakini hayana msaada na watu, hayana msaada na wewe pia. Tunachohitaji kanisa linahitaji ufunuo, kwa sababu ufunuo ndio unaolea kanisa, unaojenga Wakristo wasitetereke kiimani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Andika sentensi kwenye mabano. Ufunuo ndio unaojenga kanisa na kuimarisha imani za Wakristo zisitetereke kwa jambo lolote. Haleluya. Ni sahihi kabisa, 100%. Ukiwa ni Mkristo aliyeokoka halafu una ufunuo ndani yako, una hatari sana. Swala la kufanikiwa lina uzito sana kwenye maisha yako. Lazima tafuta maarifa ya neno la Mungu ya kuzalia ufunuo ndani yako. Unaweza kuwa umekaa tu mahali ukasikia hali fulani ndani yako, tayari umeshapewa taarifa hiyo, usipuuzie. Ndio maana watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Mfano, anajisikia usiende mjini, anahisi ni mawazo yake, lakini unasahau kwamba wewe unayesoma neno la Mungu una connection na Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Jambo lolote halitatokea mbele yako bila Roho Mtakatifu kukukonyeza. Lakini kuna njia nyingi ambazo Roho Mtakatifu anazitumia kuongea na waamini. Si lazima aje aongee kama jinsi Baba anavyoongea. Unaweza kuwa umekaa tu mahali ukasikia hali ya kukosa amani na jambo fulani, ondoka, liache lile jambo. Ukiendelea kung'ang'ania pale, kuna maumivu yanakuja. Nataka niwaambie hapa, hakuna mtu yeyote ambaye Mungu anaweza akasababisha jambo likatokea kwake bila Mungu kumpa taarifa. Huo ni ukweli. Ndio maana hata mnaota ndoto. Kwani hamuotagi ndoto? Kuna wengine si mnakosaga amani ndani ya mioyo yenu juu ya jambo fulani, ukipuuzia si linatokea. Basi kuna njia nyingi ambazo Mungu anazitumia katikati ya waamini kuzungumza nao. Ndio maana swala la kuwa na maarifa ya rohoni ni kitu muhimu sana. Maarifa ya rohoni yanakusaidia nini? Maarifa ya rohoni yanakusaidia kuwa na uwezo wa kupambanua, kugundua sauti ya Roho Mtakatifu anaposema na wewe. Andika sentensi namba. Maarifa ya rohoni yananisaidia kugundua sauti ya Roho Mtakatifu wakati akilisema na mimi.
Maarifa ya rohoni yamenisaidia kuweza kugundua na kupambanua sauti ya Roho Mtakatifu anapokuwa akisema na mimi. Haleluya. Sio watu wa Mungu tuko pamoja? Ndio maana tunasisitizwa kulishika neno la Mungu. Neno la Mungu ukilishika vizuri, ukaliamini neno la Mungu, litazaa ufunuo. Ule ufunuo utakupa hali ya kupambanua kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka niwaambie ukweli. Hakuna mtu jambo linatokea bila Mungu kusema. Narudia tena. Hakuna mtu jambo linamtokea bila Mungu kusema naye. Haijalishi ni mwana wa imani au si mwana wa imani. Hicho kitu mimi nime experience. Hicho kitu mimi nimekithibitisha. Nimesemaje kanisa? Andika sentensi kwenye mabano. Ukweli ni kwamba hakuna jambo linaloweza kumtokea muamini bila Mungu kusema. Ila tatizo linakuja, weka mkata, andika, ila tatizo linakuja. Uwezo wa Wakristo wengi wa kupambanua sauti ya Roho Mtakatifu ndio changamoto. Ila tatizo linakuja, uwezo wa Wakristo wengi wa kupambanua sauti ya Roho Mtakatifu ni changamoto. Haleluya. Watu wa Mungu, tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Tatizo linakuja hapo. Uwezo wa Wakristo wa kupambanua sauti ya nani? Ya Roho Mtakatifu ndio changamoto. Wakati Mungu ananena na wewe, hujui kama ni Mungu anasema. Unajua hiyo inatokana na nini? Mfumo mbovu wa imani yako ndio unaosababisha upoteze uwezo wa kusikia pale Mungu anaposema na wewe. Tatizo linatokea wapi? Andika. Tatizo linatokea, pointi nyingine. Tatizo linatokea mfumo mbovu wa imani alionayo mtu ndio unaosababisha mtu ashindwe kupambanua sauti ya Roho Mtakatifu pale anapokuwa akisema naye. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Sahihi kabisa. Haya, mimi naweza kaa nimekaa hapa. Nikakaa tu hivi. Nikapata ufunuo kupitia Kesia Palando. Nikimwangalia Kesia Palando unapata ufunuo. Au nikimwangalia unapata ufunuo. Au nikimwangalia unapata ufunuo. Maana yake nini? Kwa nini napata ufunuo wa mambo mapema? Ni kwa sababu mfumo wa imani yangu jinsi ambavyo nimeuandaa hauna mashaka juu ya huyu ninayemtumikia, ninayemwabudu. Ndio maana unapoambiwa kwamba imekuwa, usitake kuona kwamba mpaka macho yathibitishe. Hapana. Tabia ya macho ni kutia hofu. Nimesemaje kanisa? Tabia ya macho ni kutia nini? Hofu. Na imani inayojengwa kwa kuona ni imani ambayo haina uwezo wa kuzalisha matunda. Andiko sentensi kwenye mabano. Imani inayojengwa kwa kuona ni imani ambayo haina uwezo wa kuzalisha matunda katika maisha ya mtu, kwa sababu hutoka ndani ya hisia. Kwa sababu hutoka ndani ya nini? Ya hisia. Sijui mnaelewa? Ameombewa mgonjwa, mguu umenyoka, si ndio? Ase hata mimi kiombewa napona. Mgeuke mwenzako. Mwambie hiyo imani ya kuona huwa inatoweka. Au?
Hisia.
Hebu turudi kwenye kitabu cha Waebrania. Soma mstari wa kwanza sura 11. Soma mstari wa kwanza.
Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza nao unasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Asante. Rudia tena.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Watu wa Mungu, tumesikia? Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, Swali niulize, unayoyatarajia unayaona? Kwa nini? Unayoyatarajia kesho unayaona kwa macho? Unatarajia kwa imani. Kama imani inayokuja kwa njia ya kuona ingelikuwa ina msingi, basi Biblia ingeiandika. Imani inayokuja kwa kuona inatoka ndani ya katika msukumo wa hisia. Umeona fulani ametendewa muujiza, fulani ameombewa amefanikiwa, nao unasema ai, naamini na mimi nitafanikiwa. Usije ukakubali kwenye maisha yako kuwa na mfumo wa imani ya aina hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Narudia, usije ukakubali katika mfumo wa maisha yako ya uchamungu ukawa na mfumo wa imani ya namna hiyo. Acha. Imani yenye uwezo wa kukupa matunda ni ile unatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni ile ambayo unatarajia jambo ambalo halionekani katika macho ya damu na nyama. Hiyo ndio imani yenye uwezo wa kuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ndio imani ambayo inatakiwa tuwe nayo katika kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sana mtu anasema kesho Mungu ananifungulia milango. Kinachoongea ndani yako ni nini? Kinachokupa uthibitisho ni nini? Ni ile imani kwamba kesho kuna jambo litatokea. Na ukisimama katika uhalisia wa kile ulichoamini, kesho kweli kuna jambo linatokea. Kwa sababu kazi ya imani nini? Ni kazi ya imani ni kulazimisha lisilowezekana liwezekane. Imani si kitu kinachoshikika kwa mikono. Imani kazi yake ni nini? Ni kulazimisha mahali ambapo hakuna uwezekano katika ufahamu wa kibinadamu ili lile jambo liweze kuwezekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndio kazi ya imani. Sasa Wakristo nyie, waamini wacha Mungu nyie, hamtaki kutumia imani katika maombi, hamtaki kutumia imani zenu. Imani zenu mnazitumia katika mfumo wa vitu vinavyoonekana. Hiyo sio imani, ni jambo ambalo tayari liko ndani ya uwezo. Mfano, nimeshika nini hapa kanisa? Unaweza kusema kwa imani hii ni mic. Unaweza kusema kwa imani hichi ni kikapu. Kwa sababu nakiona. Hapa hamna imani yoyote, kwa sababu hii ni kikapu kweli, nakiona na ni kikapu. Bwana asifiwe sana. Inatakiwa kile nisichokiona kwa macho ya damu na nyama ndicho nitumie imani kukilazimisha kitokee. Bwana asifiwe sana. Kwani kuna mtu anamuona Mungu katika macho ya damu na nyama? Wewe unamuona Mungu? Lakini tunamuona Mungu katika mfumo wa nini? Wa imani. Basi kama tunamuona Mungu kupitia mfumo wa imani, inatakiwa vivyo hivyo tuamini tunachokiomba mbele za Mungu atakijibu katika mfumo ule ule, kwa sababu yeye ni Roho. Haleluya. Yeah, lazima iwe hivyo. Bwana asifiwe. Lazima awepo mtu aruhusu maarifa ya neno la Mungu ili apate ufunuo. Imani hulindwa na ufunuo. Bila ufunuo huwezi kuilinda imani. Ndio maana mawazo ya Petro yanaweza akakubeba wewe. Mawazo ya Kibibi Kinyasi yanaweza akakubeba wewe. Au mawazo ya Stallone yanaweza akakubeba wewe. Au mawazo ya Nice akakubeba wewe. Bwana asifiwe. Lakini mtu ambaye ana msingi wa imani ambao chanzo chake ni maarifa ya neno la Mungu hawezi kubebwa na mawazo ya mtu, kwa sababu yeye anasikia kutoka kwa Mungu. Au? Watu wa Mungu, hivi mmeelewa ninachokifundisha leo? Ukishakuwa na maarifa ya neno la Mungu ndani yako, Kunazaliwa ufunuo. Ule ufunuo ndio unaokupa taswira nzima ya kesho. Ndio maana mtu mwenye imani akikwambia Jumatano kuna jambo linatokea, haiwezi kupita Jumatano bila lile jambo kutokea. Bwana asifiwe sana. Hata kama lile jambo alipo litalazimishwa na ile imani liweze kutokea. Ndicho kitu ambacho tunatakiwa sisi tuwe hivyo. Hatumwabudu Mungu katika mfumo sisi wa hisia, hapana. Tunamwabudu Mungu katika mfumo wa imani ambao chanzo chake ni neno lake. Kwa hiyo lazima atokee mtu mmoja awe na imani na neno la Mungu. Kisha kuwa na imani na neno la Mungu, ufunuo utazaliwa ndani yako. Andika sentensi. Nikisha kuwa na imani na neno la Mungu, ufunuo utazaliwa ndani yangu. Mwambie, maombi yangu na dua zangu kwako, nahitaji nikuone ukiwa katika level nyingine ya kiroho, mafanikio, kiuchumi, kiafya, katika jina la Yesu Kristo. Na iwe kwako hivyo. Haleluya. Hilo neno tulilolitamka, hilo neno ulilomtamkia ndugu yako hapo, limetoka katika msingi wa imani ya neno la Mungu. Kwa hiyo lazima nyuma yake iwe na roho kamili ya kuumba huo muujiza uliomtamkia. Hiyo ni lazima, kwa sababu Mungu hakuumba mbingu na nchi kwa kufinyanga kwa mikono. No, Biblia inatuambia alitamka neno, iwe mbingu ikawa mbingu, iwe ardhi ikawa ardhi, bahari ijitenge, nchi kavu ijitenge, bahari ijitenge, vikajitenga. Alitamka neno. Lile neno alilotamka halikutoka ndani ya mashaka, lisingeumba muujiza kutokea. Lile neno alilotamka lilitoka katika moyo wa imani. Hebu sema moyo wa imani ndio natakiwa niwe nao mimi, nilazimishe lisilowezekana liwezekane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako ambaye inatakiwa uwe na moyo wa imani. Usitilie mashaka juu ya jambo lolote unalotamka kwenye kinywa, kwa sababu ni mwana wa imani. Bwana asifiwe sana. Andika point. Haitakiwi nitilie mashaka katika neno lolote nalolitamka katika kinywa changu, kwa sababu mimi ni mwana wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mwana wa nini? Haitakiwi nitilie mashaka neno lolote nalotamka katika kinywa changu, kwa sababu mimi ni mwana wa imani. Andika sentence. Siku zote, afu weka mkata, andika siku zote mwana wa imani hatazami vinavyoonekana katika macho ya damu na nyama. Siku zote mwana wa imani hatazami vinavyoonekana katika macho ya damu na nyama, bali hutazama visivyoonekana vilivyojificha sirini. Hii ndio mwana wa imani alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mwana wa imani alivyo. Lazima kuwepo na kitu cha ziada ambacho natakiwa kitokee katika maisha yetu sisi. Mwangalie jirani yako, mwambie neno hili. Mwambie maisha nayoona kwako ni kwa sababu ya hofu ulionayo wewe, lakini si maisha yako hayo unayoishi wewe. Anayesema kweli anyoshe mkono. It is true 100%. Biblia imesemaje pale? Kwa kadri ya utukufu wa jina lake. Maana yake sisi inatakiwa kila kitu kiwe ndani ya uwezo wetu.
Amen.
Sijui mnaelewa muelewi. Yaani narudia. Kila kitu, maandiko yanatuambia hivi, kila kitu inatakiwa kiwe ndani ya uwezo wetu. Hebu sema uwezo wangu mimi. Kila maana yake nini? Una uwezo wa kujiponya. Una uwezo wa kufungua milango ukafanikiwa katika kila unalodhamiria kufanikiwa, katika kila uhitaji ulionao. Una uwezo. Sikiliza. Una uwezo wa kuishi mpaka muda ukamwambia Mungu nahitaji kufa sasa, nimechoka. Wanasema mimi nimeleta siasa.
Niangalieni mimi. Una uwezo wa kuishi miaka unayotaka, ikafika wakati ukaomba kupumzika. It is true, I tell you. 18, nathibitisha kimaandiko. Fungua Mithali sura ya 18 mstari wa 20 na 21. Anasema hivi, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Maana yake kufa unaweza ukaamua ukafa, kuishi unaweza ukaamua ukaishi. Haleluya. Mimi naweza nikamwambia Mungu, mimi nikifikisha miaka yangu 100 nalala. Sitaki stress, nitakuwa nimeshachoka sana. Au miaka 120 au miaka 150. Jamani, kuna watu wanaishi mpaka sasa hivi wana miaka mpaka 200. Mimi sinawaambia, nyinyi hamjui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia imesema mauti na uzima vi ndani ya, narudia, mauti na uzima vi ndani ya uwezo wa ulimi wako. Kama mauti na uzima vi ndani ya uwezo wa ulimi wangu mimi kutumia ulimi wangu naweza kaumba maisha marefu. Kutumia ulimi wangu naweza katafuta kifo. Kutumia ulimi wangu naweza kafungua baraka. Kutumia ulimi wangu naweza kafunga baraka zangu. Kutumia ulimi wangu naweza kaponya mtu. Kutumia ulimi wangu naweza kafufua mtu. Kutumia ulimi wangu naweza kaua mtu. Kutumia ulimi wangu na uwezo wa kufanya chochote, kwa sababu kama mimi ni mwana wa imani, hata Mungu aliumba mbingu na nchi kwa kutumia ulimi wake. Maana mambo yote ya ndani ya uwezo wa mwana wa imani. Ni vile tu hatuna ufunuo wa kugundua namna ya kutumia maneno ya Mungu katika kuleta baraka kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Mko sawa? Eh? Mko sawa? Neno nalolifundisha hapa haliamshi hisia kwako, bali linajenga msingi imara wa imani yako wewe. Kama kuna mtu aliyekuwa amekata tamaa na maisha, ajue bado kuna kusimama na kusonga mbele. Kama kuna mtu aliambiwa na daktari ni wakati wa kufa, ajue kwamba ulimi wako unaweza kukupa maisha marefu zaidi ya hayo alivyosema daktari. Bwana asifiwe sana. Wakati mnaimba nimekumbushwa nizungumze tena mara ya pili. Nilizungumza mwaka jana. Naomba nizungumze tena mara ya pili. Mwaka huu si 2024. 2024 mwezi wa 10 kuna msiba mzito mno. Mwezi wa 10 tuna msiba mzito mno, msiba wa kitaifa. Nimesemaje? Mwezi wa ngapi? Siwaambii tarehe gani, lakini mwezi wa 10 mwaka huu tuna msiba mzito mno. Kila mmoja atashangaa. Lakini tuliache liwe hivyo kwa sababu Mungu ndiye amekusudia hivyo. Piga makofi, wanataka kupiga makofi kwa ajili yako. Mgeukie mwenzako mwambie unaweza ukapinga maneno wewe Bwana, lakini matokeo huna ujanja kuyapinga. Haleluya. Nimemaliza. Ila tuombe rehema, acha liwe hivyo kama Mungu anavyokusudia, ili wengine wakijayo Jumapili kama ya leo. Sawa?
Ndio nabii.
Na kukabidhi mic kufundisha.
Asante.
Sawa mkuu?
Ndio nabii.
Kwa jiandae.
Nashukuru.
Wiki ijayo nakabidhi mic ufanyeje?
Asante nabii.
Usimame madhabahuni ufundishe. Amina. Tunatengeneza mchungaji mwingine wangapi? Watatu. Tumeshapata wa kwanza, tuna wa pili nafasi, tunaenda kupata watatu. Mimi naendelea kusuka jeshi langu taratibu. Nikilipuka ni kama mafuriko hayazuiliki. Nikilipuka ni kama mafuriko yafanye nini? Hayazuiliki. Mafuriko yafanye nini?
Amen. Hayazuiliki.
Hayazuiliki. Mungu akubariki. Amen. Na iwe hivyo kwako. Amen. Mmeeleweka vizuri? Mmeelewa vizuri? Mbona kama nimeshika ni dola? Eh? Ah. Zije kwako mara mbili. Wewe piga mara mbili hapo mkononi.
Amen.
Zimiminike, zije kwako, zije kwako, zije kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila biashara utakayoishika mkononi Ifunguke, ikupe faida. Usishike biashara ikakataa kufanyika. Biashara yote utakayoishika mkononi ifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ugomvi unaenda kutokea ambao utachanganya kanisa hili na kanisa hili. Ni ugomvi wa watumishi wa Mungu. Alafu ni watu wakubwa kabisa wenye maelfu ya watu. Wataumiza mioyo ya Wakristo. Watawafanya waamini wavunjike moyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake nini? Tuombe Mungu awape hekima. Ikitokea hiyo vurugu mechi, wamalize kwa hekima. Wasipomaliza kwa hekima, watalifanya kanisa la Mungu kutukanwa Tanzania. Bwana asifiwe. Mnanisikia vizuri eh? Watafanya kanisa la Mungu kufanyaje? Kutukanwa. Hata wale ambao hawajapata neema ya wokovu watasema haina maana, kwa sababu alafu watachonganishwa na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Mungu awape ufunuo na ufahamu wa kugundua kwamba huyo ni shetani anakuja kwa staili hiyo ili kubomoa kazi ya Mungu. Tuko pamoja? Wewe una bahati ya kupewa taarifa kabla mambo hayajatokea. Wewe una heri kwa sababu unajua hata ukiona yametokea hautachangia chochote, utanyamaza kimya na kuomba Mungu aweke neema na rehema zake. Kwa naomba watu wa Mungu tumsihi Mungu kama dakika moja, tuombe hii aibu isije kwa kanisa la Tanzania. Maana shetani amekusudia kulibomoa, lakini analibomoa kwa njia gani? Anatumia wale makanisa ambayo tayari yana watu wengi kuleta conflict ambazo zitasababisha kanisa kugawanyika na watu kurudi nyuma kiroho na watu kumkataa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tupo pamoja watu wa Mungu? Tupo pamoja? Tumsihi Mungu aingilie kati. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa rehema zako, asante kwa neema zako. Bwana Yesu, tuomba alilokusudia kulifanya ni kwa ajili ya kuitukanisha kazi ya Mungu katika nchi yetu. Lakini kwa kuwa Bwana Yesu umesema utafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi manabii siri yako, hiyo roho tunaipinga inayotaka kuleta mpasuko katika Wakristo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaipiga hiyo roho na kuitiisha, kwa sababu ni Mungu mwenye wivu. Maana umesema hutashindana na mwanadamu kwa sababu mwanadamu ni nyama tu. Bwana Yesu, tunaomba ulinzi juu ya kanisa la Tanzania anaokusudia kupitia mitandao ya kijamii, isije kabomoa kanisa lako. Isije kabomoa kanisa lako, wala shetani asiwe na uwezo huo wa kuligusa kanisa lako katika nchi yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Ni katika jina lako takatifu naomba tukiamini, amen. Mpe Mungu makofi na utukufu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hesabu siku 28 kuanzia leo. Utasimama madhabahuni, utaongea kitu ambacho hawataamini kanisa zima. Hivi umeelewa? Eh? Mimi wakati natabiri na watabiria watu kwamba wewe unaenda kuwa bilionea, mimi najua chanzo cha ubilionea kinaanzia wapi. Wakati unatabiria watu wewe unaenda kuwa milionea, watu hawaelewi. Wewe unaenda kupona, wewe unaenda kufanya hivi, wewe jiandae unakufa, wewe fanya hivi, wewe unaenda kufanikiwa, wewe mtoto wako atavushwa tu kwa favor, wewe hivi na hivi. Unaweza ukaona ni kawaida. Kwa Mungu hakuna kawaida. Kwa Mungu ni imani tu. Kwa Mungu ni nini? Tu. Ndio maana mimi na uwezo wa kufanya chochote kwa kinywa changu mimi, si kwa mikono. Mimi kutamka tu neno langu mimi lina uwezo wa kuumba chochote kikatokea. Na ninyi ni mashahidi, mmeshuhudia mambo mengi sana. Neno linalotoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu usiliache lidondoke bure. Liwekee imani. Leo tarehe 4. Huyu mtu kuja kufika mwezi wa 12. Kuja kufika mwezi wa 12 tarehe 31.
Huyu mtu atakuwa na hela chafu. Hebu sema hela chafu. Kwa sababu yupo katika mfumo wa Roho Mtakatifu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kila atakachokigusa ni fedha tu, ni hela zinafunguka, ni hela, ni hela, ni hela, ni hela, ni hela. Hebu sema ni hela, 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 hela. Maana hapa sasa hivi mtu akisema kati ya imani na pesa unachagua nini? Wote mnachagua pesa hapa, msidanganye. Ha? Focus ya Wakristo yote iko kwenye pesa. Ndio maana shetani ametumia mbinu kutumia pesa kama njia ya kuharibu imani za Wakristo. Watu sasa hivi wanaabudu pesa, hawamwabudu Mungu tena. Wewe ukipewa pesa unisaliti mimi, unanisaliti. Hata kama mwenzako unanisikiliza. Unakataa. Unakataa. Una marejesho. Wewe utaacha msaliti babi. Unajua utasema, nitatubu tu. Nitatubu, nitaomba rehema. Ila mimi siwezi msaliti Yesu kwa ajili ya pesa. Ndio maana mpaka leo sijawahi kuchukua pesa ya aibu. Kutumia kipawa changu cha kinabii kutabiri uongo ili nipate pesa. Leo ningelikuwa multi-billionaire. Mfano, mliwahi kuona mimi nauza maji? Na maji nikiyatamkia yanainua mtu yamuinue. Mliwahi kuona mimi nauza mafuta? Nyumba ya Mungu si ya kufanyia biashara. Ndio maana Mungu amenitengeneza vizuri. Mkifumuka huko watatafutana. Mimi nawaambia watatafutana, watasema alikuwa wapi huyu, ametokea wapi? Hawachelewi kusema Freemason. Na tena akisema Freemason naambiwa sio Freemason, Freepanasonic. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niwaambie siri. Nawaambie ukweli, sifichi, acha niseme. Ni makosa kuuza maji yaliyoombewa. Nimeambiwa mimi kwenye maono. Mungu amekasirika, amechukia. Amesema sasa wataanza kutafunana wao kwa wao, lakini omba lisitokee kwa sababu litaumiza watu wengi, litawarudisha nyuma kiimani. Njoo. Mfano, huyu binti amekuja kwangu ana shida. Hapo alipo na matatizo chungu nzima. Maji ambayo naweza kumwambia nenda dukani leta maji niyaombee, alafu nikuelekeze namna ya kuyatumia. Alafu eti mimi namuuzia ya maji. Shika. Eti namuuzia ananipa shilingi 5,000. Ile 5,000 ndio nauli yake kurudi wapi? Nyumbani. Kuna kitu hapo? Ni makosa makubwa. Kama uko hapa, kama unakujaga kwenye madhabahu, unaenda kwenye maombezi, kwenye maombi, unaenda kununua mafuta au maji, acha mara moja na utubu juu ya hilo. Neema ya Mungu haiuzwi kwa pesa. Mmepewa bure, toeni bure. Wakitaka kutoa sadaka watoe, wasipotaka kutoa Mungu atafungua njia zingine zitaleta mahitaji unayoyahitaji. Ni makosa. Mimi nasema leo ni makosa. Na kwenye kamera mnaniangalia, ni makosa makubwa sana. Tunamdhalilisha Yesu Kristo. Tunaifanya dini kuwa biashara. Ni mbaya na ni dhambi. Mungu awasamehe kwa hilo. Mbaya mno. Haleluya. Ni mbaya mno. Labda kama umeamua kutoa sadaka, toa. Hii haina tatizo. Kuuziwa maji, kuuziwa mafuta ni makosa makubwa mno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu hapendi, anachukia. Ndio maana anavinua vinyonge kama sisi ili aviaibishe vyenye nguvu. Mimi nimejijenga vizuri, miaka ngapi ya huduma nayo? Sijui 9 nafikiri, 8 9, kitu kama hicho. Nimejijenga vizuri, niko fiti kiroho. Niko vizuri mno. Ni kwamba tu janitupa kwenye grupu la watu 3,000, 4,000, 5,000 ndo kajua huyu jamaa ni mwamba kweli. Tuko wachache tu wale wale wa siku zote wa siku zote.
Nataka niwaambie, media ikikuinua, media ndio itakayokushusha. Media ikikupa umaarufu, media ndio itakayokushusha. Lakini Yesu Kristo akikuinua, hata wainuke makumi elfu hakuna atakaye kugusa. Ndio maana nimejengwa vizuri, nimeiva. Ninapoinuka hivi, hey, nyie mjaona miujiza hivi ninavyofanya hapa ni vitu vidogo tu. Hamjaona. Hamjaona kinyoosha mkono mairizi ya moto na waka pale kwenye mairizi. Hamjaona. Hamjaona kishusha nguzo ya moto. Hamjaona kiwashushia malaika muone. Lakini vyote nataka nivifanye wazi, kila mtu akiona kwenye television huko. Wakati Bushiri ametembea hewani, watu waliandika mambo mengi wakapinga, lakini nataka nikwambie ni kweli. 100% it is true. Kama Yesu alitembea juu ya maji, basi hata wewe unaweza kutembea hewani. Hey! Kwa sababu ukishakuwa na imani, maana yake una DNA ya kwake ya Yesu Kristo, wewe na yeye ni wamoja, mnazidiana kitu kimoja. Wewe uko mwilini, yeye yuko rohoni. Lakini una uwezo wa kuwa rohoni ukafanana naye, ukaleta uhalisia ule mwilini, ukafanya vituko mpaka dunia ikakushangaa. Inawezekana 100%. Yaani hiyo haina hata tone la shaka. Bwana asifiwe. Ila niwaambie ni kitu. Tuombee huduma yetu. Tuombee huduma hii. Wewe omba tukiingia kwenye maombi yako iombee, kuna siri mbele. Amani kwa kweli. Jamani, okay, naomba niishie hapo. Haya sasa tumuite huyu milionia wetu wa kesho. Tunamuita milionia wetu wa kesho. Ni anaenda, naomba niongee kabisa kabla ya yote. Anaenda kufanikiwa. Anaenda kufanikiwa. Anaenda kupata connection na ngozi nyeupe. Atapata connection na ngozi nyeupe. Na hiyo ngozi nyeupe watafanya naye biashara, watafanya naye kazi, atainuka. Ila anachotahadharisha ni kitu kimoja. Muda wa ibada usio kukosa ibadani. Hiyo ni nini? Tahadhari. Kuna dada moja alikuwa anaitwa Purity. Alikuwa anafanya biashara ya nini? Ya kuleta magari kutoka Dubai analeta Tanzania. Akaja akamtabiria pale daraja mbili. Nikamwambia kuna watu watakuamini, kuna kampuni itakuamini, itakuongezea mtaji. Ikafika wakati Purity akawa analeta mpaka gari 20 Tanzania, anauza anapata pesa. Akatoka nje ya masharti. Leo amekuwa maskini. Biblia inasemaje? Samueli wa kwanza anasemaje? Mungu hufukarisha, Mungu hutajirisha. Kama ana uwezo wa kutajirisha, basi ana uwezo wa kufukarisha pia. Kama ana uwezo wa kuinua, basi ana uwezo wa kushusha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amani kwa kweli. Neno la nabii ni sheria. Maana yake nini? Linatoka kwenye miguu ya Mungu. Kwenye kiti chake ndio linatoka hapo. Kwa sababu mbinguni kiti cha enzi, duniani ni mahali pa miguu yake. Maana yake nini? Sisi wote ni watumwa wake. Nabii akiongea, mchungaji anaweza kaongea lisitokee. Mtume anaweza kaongea lisitokee. Mwinjilisti, mwalimu hivyo hivyo. Lakini nabii akiongea, piga ua lazima liwe. Ndio ofisi ya mwisho ambayo Mungu anaitegemea. Maana yake nabii ni msemaji badala ya Mungu. Ndio maana ana uwezo kusema siri zilizojificha. Umekaa kwenye kitu umeficha siri zako, lakini akazifunua zote. Na maandiko anasemaje kitabu cha Wakorintho? Hakuna mwanadamu anaweza kujua mambo ya mwanadamu mwenzake yaliyoko ndani ya mwanadamu, ila roho ya mwanadamu iliyoko ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sijui mnanielewa vizuri? Watu wa Mungu, neno la nabii ni sheria. Mwaka huu haupiti. Huyu mtu anaenda kuinuka, anaenda kuwa na ofisi kama, yani naziona ofisi kama nne. Naziona ofisi kama nne zinaenda kufunguliwa, yani zinaenda kuiti hivi. Fezea yote, ubaya wote unaenda kutoweka. Mungu anaenda kubadilisha historia. Mmenielewa vizuri eh? Mmenielewa vizuri? Sasa sijui ni nani. Nani nimpe macho ya rohoni anitolee huyo mtu? Nani anataka nimpe macho ya rohoni anitolee huyo mtu? Nakupa unanitolea afu na unachukua macho yangu. Maana niliyapata kwa gharama kubwa sana. Wewe unaweza kufunga siku 90. Eh? Siku 90. Siku 90 unakunywa maji na nini? Unabebwa unatolewa nje. Unakumbuka? Mpaka mama watu akawa anaogopa hata kuniangalia hivi. Sasa mtu anakufa leo nini? Nakufa wapi wakati mwili umeshabadilika nishakuwa roho? Unabebwa ndani unawekwa kwenye jua hapo nje, unaota jua unakaa. Ukisimama madhabahuni unahubiri vizuri, lakini ukitoka madhabahuni hata kunyanyua mkono uwezi, unaanza kukandwa. Mwili umekufaga kabisa. Kumbe mwili unakufaga mtu ukiwa hai. Sasa wewe ukifunga siku 3 unaona umefunga. Uko hoi. Hata kutembea uwezi. Na siku 90, 30, 60. Siku 7, siku 9 kavu, 7 kavu bila kula wala kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu ataacha kuheshimu? Mungu atakuheshimu. Maana yake na Mungu mnakuwa marafiki. Unajua, ngoja niwaambie, usitake kupendwa na binadamu. Mwanadamu hana mbingu. Furahia kupendwa na Mungu mwenye mbingu na msemaji wa mwisho. Ndio maana nikikwambia hivi, wewe fuata tu. Wewe kuwa kama mjinga, fuata. Uone kama kijatokea. Kitatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya. Jamani, milioni yetu tumlete eh? Milioni yetu tunamleta. Eh? Tunamleta milioni wetu. Na Mungu ameshamwambia ni yeye. Yaani hapo alipo kwenye kiti ameshaambiwa ni yeye. Narudia, ameshaambiwa ni yeye. Naomba asimame. Yaani hapo unasikia ndani yako naambiwa ni wewe, simama. Brother amesimama pale. Unajua ni nini? Ngoja, yeye hamjajua. Hebu njoo kushike mkono kwanza. Umefanya vizuri. Huyu ana imani kati ya watu wote nyinyi. Au? Eh? Ah, ni sawa si sawa?
Ni sawa.
Hata kama si yeye ambaye Mungu ameniambia, lakini kwa imani yake huyu Mungu anaenda kumuinua.
Amen.
Hiyo ndio imani. Mimi nitegemea wote msimame ili wote mpate connection ya kuinuliwa. Ndio maana nakwambia aliye na shaka kama akila hukumiwa kuwa na hatia, kwa maana hakula kwa imani. Kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Ina maana leo tumeabudu bure. Aliyeabudu leo ni huyu. Yaani katika watu wote aliyeabudu ni huyu. Yaani huyu ndiye ameabudu. Yaani naongea ukweli. Yaani katika kufundisha kwangu kote, kuamka hapa, kupigana, piga kelele, aliyekuwa ananisikiliza ni mtu huyu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio imani. Ingawa si yeye yupo, lakini kwa jinsi imani yake alivyoisimamisha, Mungu anaenda kumfungulia milango hivi, fedha zinakuja.
Amen.
Andika tarehe ya leo. Alafu angalia miezi mitatu mbele. Nakwambia hivi, utakuja na usafiri wako hapo, mambo safi, Kila unachokigusa kitakuwa kinafunguka hivi. Na utawaambia watu wasee, aliyenisaidia ni Babuji. Wala sio mganga wa kienyeji. Babuji ndiye aliyenisaidia. Kwa kutamka tu hata kuniombea. Nenda na baraka zako. Sasa umekuja kufanyaje wewe kanisani? Eh? Eti wewe umekuja kufanyaje Deborah sasa? Umekuja kufanyaje? Yesu.
Anaendelea kusimama ni mimi.
Mr. Edward, umekuja kufanyaje mheshimiwa? Umekuja kuabudu? Jamani, mtu huyu ni Mr. Kombe. Mtu huyu ni Mr.
Kombe.
Huyu baba huyu. Huyu baba ana jela lake hapa ndo milionea. Haleluya! Mnaona alipopiga magoti hivi, ndivyo atakavyoinamiwa kwa kuheshimiwa na kuombwa msaada huyu baba.
Amen.
Aya, kunja ile pale, kunja ile funga, peleka ofisini, mwaga pale mezani kwangu, chukua kitambaa chako weka mfukoni, alafu hicho kitambaa ukifika ofisini kwako kiweke, chukua mahali kifungie hapo juu kining'iniage. Kinakuletea wazungu. Kampuni inainuka, kunaibuka hivi, kunaibuka hivi, kunaibuka hivi, pesa zinamwagika, alafu usimsahau Babuji. Alafu asifanyeje? Asimsahau.
Ni sahihi kabisa.
Asimsahau.
Ni sahihi kabisa.
Wengi wamenitelekeza, wamenisahau mkuu.
Ni sahihi, ungeniinua ningeenda kumuinua.
Eh?
Laiti ungeniinua nikamuinue.
Eh.
Ni yeye.
Ulishaambiwa? Yaani anaenda kuwa milionea. Na kizuri zaidi ambacho sasa niwaambie msikie na nyinyi muwe mashahidi. Anaenda kuaminiwa na serikali. Mmenielewa? Anaenda kuaminiwa na nini? Na serikali. Kwa hiyo serikali itampa kazi, atakuwa tajiri, tajiri na zaidi ya tajiri. Mimi sina neno, mimi nileteeni tu vocha zangu za 500 500, mimi sina neno. Kwani na wasiwasi gani? Mimi si ndege wa angani bana. Eh? Deborah sana. Mimi ndege wa angani.
Nakula kama tai.
Eh? Nakula na shiba na relax. Au unasemaje sasa? Mimi sina stress, pesa mimi inipeleke mbinguni bana. Mimi nachotaka nivune roho ili ikifika na mimi niwe mmoja wapo katika hesabu ya watumishi waliovuna roho nyingi kuzileta mbele za Mungu. Hicho ndio ninachokitaka. Bwana asifiwe. Ukivuna roho kumletea Mungu roho, wewe unaheshimika mbinguni. Utajiri wa magari, manyumba, magorofa na pesa ni vya duniani, havina umiliki katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Havina umiliki katika ufalme wa nani? Katika ufalme wa Mungu. Mungu awabariki na wapenda sana.